Mtoto wa miezi 3 anabakwa. Mtoto wa miezi 3 habakwi, anafanyiwa unyama.
Mkutano wa wazi umefanyika katika viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo visiwani Zanzibar, wenye lengo la kupokea maoni ya wananchi dhidi ya mapambano ya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto. Wakitoa malalamiko yao katika mkutano huo uliojumuisha viongozi kutoka serikalini, mahakama pamoja na jeshi la polisi, wananchi wamesema bado serikali haijawa tayari kuungana na jamii katika kukabiliana na janga hilo.
Nasema hukumu ya kikweli kweli hasa ya nia kukomesha, serikali haijataka, si kweli, la kama itataka haji mtu.
Nyie meza kubwa au nyie meza kubwa, tuwe serious. Sio tumekuja hapa kuuza sura, mtufuatilie mambo yetu.
Sijui Zanzibar tunaonaje kuwa na ulinzi shirikishi kupitia wizara na wizara hizi mbili, kwa maana wizara ya Mheshimiwa Castico na wizara ya elimu pia, kwa sababu watoto wengi tunajua wanatafuta elimu. Ziunganishe nguvu na nguvu ya sisi vijana na waandishi kupaza sauti, lakini zaidi kuwe na kushajiisha.
Baadhi yao wamesema kuwa watu wengi wanaofanya vitendo hivyo vya udhalilishaji hupewa dhamana, ndiyo sababu inayopelekea kuongezeka kwa vitendo hivyo.
Sheria na thubutu kusema zinaundwa kwa ajili ya wanyonge. Ukiwa na jina linalotambulikana, ukiwa na urithi kwenye serikali, basi wewe fanya chochote Zanzibar, hakuna hatua itakayochukuliwa.
Abduli ana mwaka mmoja na nusu hajapewa dhamana, yuko ndani bado. Kwa nini yeye atoke nje? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ametoka kwa sababu ni mtu ambaye anajulikana na serikali ya juu. Abduli hajulikani. Mama kasema hapa.
Mtu anapombaka mtoto, ninachotaka kukizungumzia, mimi nafuatilia hizi kesi. Nikifanikiwa kupata hii kesi, kama tutapata mwongozo kutoka kwa waziri, kama nichukue sheria ya kuhukumu kwa siku hiyo hiyo.
Akifungua mkutano huo wa wazi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma itaka jamii kuwa tayari kuyazungumza na kuyakemea matendo wanayofanyiwa wanawake na watoto, pamoja na kuonesha mashirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama pale tukio linapotokea.
Lakini ninaumia kuona kwamba kusikia kila siku wanafunzi wanadhalilishwa, haipendezi, inachukiza. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 Dr. Salmina alisema ni fedheha, kashfa, aibu, uchafu. Kwa kweli ni uchafu.
Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Modlin Cyrus Castico amesema umefika wakati wa kutafakari na kujua kitu gani cha kufanya na wapi jamii imekosea ili kuondokana na janga hilo.
Tunafika pahala tunataka kuona kwamba ni kitu gani kimetuingilia. Kwa hiyo tukaona ni vema basi tupate nafasi na fursa ya nafasi pekee ya kuweza kukutana hapa.
Akiendesha kongamano hilo, Jaji Mshibe Ali Bakari amesema sio lengo la kuwakamata wadhalilishaji na kuwapeleka polisi na mahakamani, ila lengo kubwa ni kushirikiana pamoja na kutokuoneana muhali ili kutokomeza janga hilo.
Na kama katika fikra zetu tuna fikra kwamba ipo mahakama makini, wapo polisi makini, kwa hivyo watalishughulikia, ni tumekosea kabisa kabisa.